Yanga ndio timu pekee iliyotunza umbo lake kwenye ligi. Wanasema team excellent shape. Unajua mpira ni zaidi ya kuona tu mtu kakoswa. Ukishamaliza dakika 90 hujafunga goli huwezi kujadili makosa ambayo kuyafanyia kazi.
Ndio.
Kwa hiyo ukiniambia performance ni kukoswa ni kufanyaje? Hapana, tayari umeshatengeneza excellent shape. Leo tukitaja hapa Young Africans kwamba ndio pekee ambayo imetunza umbo lake mpaka sasa, ndio ambayo haijafungwa hata goli moja, ndio timu ambayo tunatamani kitawala mchezo ifanye kila kitu kwa 100%. Tunasahau approach ya wapinzani ndio wanaifanya Yanga icheze hivi sasa. Sababu sasa hivi Young Africans hairuhusiwi kwenye lines zote kucheza kwa uhuru kama ilivyokuwa msimu uliopita. Na wao wanafahamu kuwaingiza wachezaji wake kwenye mapambano muda wote unahatarisha usalama wa timu kushinda, lakini mbinu za ushindi sio kucheza wazi muda wote. Hicho ndio kitu ambacho Young Africans wamebadilisha. Kwa mfano, sasa hivi watu wanainasibisha Yanga ile position based team ya msimu uliopita na hii Yanga ya sasa hivi ambayo inacheza objective football ambayo anaifanya Gamondi, kwa sababu ni moja tu. Kwanza anatumishi kwenye timu yake, na ndio maana unaweza kuona yeye ndio timu pekee inaweza kukupa mapigo yote kwenye mchezo. Kuna wakati unaona ni defend, kuna wakati unaona ina press vya kutosha. Sasa ni kwa sababu ya kujaribu kutunza umbo lake halisi kwenye mchezo. Team excellent shape. Team excellent shape tactically unaitunza kwa ufundi, mbinu, lakini sasa hivi yeye kawekeza zaidi kwenye mbinu, hataki kucheza mchezo kwa kutawala moja kwa moja. Ndio kitu ambacho kinaitofautisha Yanga hii na iliyopita. Na zaidi watu kwa sababu Bisai wanaifananisha Yanga na Yanga. Bado unahitaji Yanga kwa ukubwa vile vile. Yaani mtu atamekuwa Yanga ile iwe na Yanga hii, lakini kinachokwenda kutofautisha sasa hivi ni approach ya game. Mimi ukiniambia mara kadhaa Wilson anasema football is a dynamic game. Ni mchezo ambao lazima kutakuwa na incident na mpinzani wako atakushambulia. Kama hakufunga goli, hata kama katengeneza nafasi tano, wewe ulikuwa na moja umemfunga, utahitaja kama ni makosa, lakini tayari mtu anaongoza kwenye mchezo.
Kuna vitu inawezekana vikawa vimepungua ama vyovyote vile, lakini ukija kwenye records bado Yanga Afrika ni ile ile. Ndio shida nyingine hiyo.
Wametunza umbo lao, tunasema timu excellent shape, wao wametunza vema.
Sasa kama Yanga amepungua yuko hivi au wengine wanaelekea.
Yuko hivi au wengine itakuwaje?
Angeongezeka ingekuwaje?
Mimi na bado nitasema pia let's respect na hao wengine.